Mara nyingi ukizungumza na mashabiki wa timu tofauti tofauti watakwambia bana, sisi timu inapokuwa nafanya vibaya tunakuwa tunaumia sana, na muda mwingine wengine wanachukua maamuzi magumu, unajiuliza hii imekuwaje? Niko naye Saidi kutoka tawi la Mpira Pesa, shabiki lakini pia mwanachama wa Simba Sports Club. Ana matukio yake. Kwa wale ambao wanakuwa wanakwenda uwanjani watakuwa wanamkumbuka vizuri, wakiona hii sura tu wanajua nini ambacho kinaendelea. Sisi ni Mpenja TV na mimi naitwa Jenny Kishai. Mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Tumedhaminiwa na Mapembe Lukago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania. KF Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi. Bwana Saidi, kwema?
Kwema kabisa, mambo vipi?
Safi, uko vizuri?
Niko poa kabisa.
Nilikuwa nawahabarisha, nawaambia akiona hii sura, kwa wale ambao wanakwenda sana uwanjani wanaelewa nini kinaendelea.
Ndio.
Niambie kuelekea dabi, vipi bwana? Mwaga maneno.
Unajua dabi kama dabi lazima iheshimiwe. Mimi nashangaa wengine wanakuwa na uhakika wa kushinda game. Siku zote dabi inachezwa kama dabi. Na siri ya dabi ni kama ni kutunza heshima ya timu. Yeah. Kwa hiyo mimi nikifuatilia dabi za kuanzia 2017 statistics 2017 mpaka 2020 kwenye ligi kuu, katika mechi 10 Yanga ameshinda mechi 2, Simba kashinda mechi 2, tumedraw mechi 6. Kwa hata hii mechi ya kesho kutwa ni mechi kama ya 11 ambayo ni kwenye ligi. Kwa hajaonekana yupi atamshinda mwenzie. Wote wanataka nani ataonekana kwenye ligi ndani ya miaka 5 amemfunga mwenzie zaidi. Kwa uzoefu wangu mimi na mpira ninavyojua wa dabi. Yaani dabi hainaga mjanja, hainaga mzuri sana. Kinachotakiwa pale ni kutunza heshima ya jina la timu tu, kama Simba Simba, Yanga Yanga. Kwa hiyo mimi kama Simba naingia uwanjani nenda kucheza na Yanga ili nimfunge. Lakini mwenzangu yeye ameshajihakikishia kuwa ni kibonde wake, mimi atakuwa ananifunga kila siku. Hata mimi nikimwangalia naona kama amesheki. Na kikakusheki kiingia kwa wachezaji, kiingia kwa washabiki, mpaka uongozi. Hadi ukiwaangalia wao wako vagalant. Lakini sisi kama Simba tumetulia na tunawasubiri tu.
Kwa nini bana? Mbona unasema hivyo?
Kwa nini? Kwa sababu ametoka kupata matokeo mabovu. Kuna maana wamesheki kwa sababu alikuwa na uhakika 100%. Mpira na matokeo matatu. Sio unaenda na matokeo uwanjani. Kwa sababu unaenda kucheza nao na kukutana nao, hujui nao wamejiandaa vipi. Kwa wao walijiandaa, waliona kama wanaenda kuchukua kombe la Afrika, wanaenda kumfunga Al Ahly, wanaenda kuchukua pointi 3, lakini mwisho wa siku wamefeli, wamerudi. Alafu walichogeuza sasa, akili yao yote imegeuka kwa watamfunga Simba. Na sisi tumekaa kimya, tuseme tunawasubiria wao. Kwa sababu unajua wao wamesheki, wamepanic, alafu sisi tuko cool. Na siku zote mtu anayekuwa cool ndo anafanikisha jambo lake. Kwa sisi tunawasubiri hiyo Jumapili, tunakwenda tukawape hata goli 3 za kutulia tu. Alafu tunawasikilizia. Ili tuendelee kuwachanganya zaidi kwa sababu hawajatulia.
Umezungumzia hapo ukasema kwamba sasa hivi nyinyi Simba mmekaa ni mnawachora, mnawaangalia, unasema kama wao wamechanganyikiwa. Lakini na wao wanasema kwa sababu wanawafunga mara kadhaa, basi wanahakikisha hata hapa pia wanafunga.
Siku zote mpira uko hivyo. Yaani kwa sababu wewe unanifunga, unajua mpira ni mafundisho. Leo ukikosea hivi, unaangalia nilikosea wapi? Ni hapo unajipanga. Kwa hiyo kama kila siku utakuwa unatoka nyumbani kwako na matokeo mfukoni kuwa unamfunga kila siku Simba, unaenda kumfunga. Mimi ningeiomba hata yani wale wa Red Cross waje wengi sana magari, kwa sababu wao wanaingia Jumapili na matokeo. Watakachokutana nacho watazimia wengi sana uwanjani, kwa sababu sana kuja na matokeo. Mpira uko hivyo. Uwezo ukasema mimi nitamfunga fulani, naye anajipanga. Alafu ni ligi watu wanashindana. Una uhakika gani ya?
Saidi, mbona kama unajiamini sana hivi? Nini kinakufanya mpaka ujiamini kiasi hicho?
Naujua mpira afu naijua timu yangu afu tumejiandaa vizuri. Ndio maana nimekuambia wao wamesheki. Kwa sababu wao wanaenda uwanjani na matokeo. Wao wanakwambia lazima tumfunge Simba, tumezoea kumfunga, sawa. Ndio maana mimi nimetoa statistics za ligi hapa. Kwa ni mechi 10 hii ya 11. Hakuna aliyemfunga mwenzie. Umeelewa? Lakini wao wanakwambia tunaenda kumfunga. Hii ni ligi, si tuko juu, tuna baridi, tunataka tuendelee kuwa kwenye baridi zaidi. Yes.
Ukizungumza na mashabiki tofauti tofauti wa Simba na wa Yanga, wote huaga wanakuwaga na jibu moja. Mtu anakuambia yani kufungwa sio shida, lakini kama ni shabiki wa Simba atakwambia unafungwaje na Yanga inauma sana, na kama ni shabiki wa Yanga anakuambia unafungwaje na Simba inauma sana.
Ndio maana nimekwambia hivi, dabi kama dabi ni ngumu. Yanga anatunza heshima ya Yanga na Simba anatunza heshima ya Simba. Yaani dabi kama dabi inachezwa kama dabi tu ya Simba na Yanga. Sio kama ligi labda unacheza na EF au na Prison au na nani. Yaani dabi kama dabi. Siku zote unaweza kucheza mpira mzuri afu kashangaa unafungwa. Yaani dabi ilivyo ni kutunza heshima ya upande na upande. Sasa ndio maana nakwambia wenzetu wamesheki kwa sababu wao Wanatembea na matukio kuwa tunaenda kumfunga Simba, tumemuonea. Sasa wajui na Simba amejipanga vipi kwa ajili ya mechi ya kesho kutwa. Ndio maana nakwambia hao inabidi Red Cross waje na gari nyingi, yani watadondoka sana hiyo mechi ya kesho kutwa. Sisi tuko fair tu, tunaingia uwanjani kama game kama EF, tunakutana na Lipuli, Lakini wao wanaona kama wanaenda kukutana timu ya dunia Simba.
Bana.
Yes.
Lakini anasema Mayele lazima atawaadhibu kama kawaida, na kama sio yeye Feisal Salum Feitoto.
Unajua wale ni timu, ndio ushangae sasa. Timu kubwa kama ile inawataja wachezaji wawili. Simba anakufunga yote. Na maana wao wanamwangalia Mayele, wanaangalia Feisal kwenye mechi za Yanga na Simba. Kuna kitu gani kinachoendelea katika wachezaji wawili hao kwenye dabi tu? Kwa lazima uangalie kwa wao wanawaandaa watu wawili au Simba anakufunga mtu yote. Mpaka Mwenda anakupiga goli, nashangaa. Unataka shangaa kesho akamfunga hata Inonga akampiga goli kesho kutwa. Yaani sisi tunacheza timu weki, lakini wao wana wachezaji wao. Pale kuna wachezaji wa kucheza mziki, pale kuna wachezaji wa kufurahisha watu. Yeah, na ndio maana wanafeli.
Mcheza muziki nani?
Wako pale wanacheza mziki wengi tu. Kwa mfano kama ndugu yangu dokta anataka kuanzisha bendi Sinza, tutawanunua watu si pale.
Wakina nani mnanunua kule? Yeye kamtaja Mayele.
Ndio nikwambie, mshangiliaji wa kiume aliyekomaa duniani ni mwanajeshi anakupiga hivi. Lakini wewe kwa nini unafanya hivi, unatikisa manyonyo? Manyonyo anaga mwanaume kaka. Inakuwa ni ngumu sana dadangu.
Kwa staili yake ya kushangilia yenyewe yani inawakera.
Manyonyo na yule mtoto wa kiume. Bora angekuwa anafanya hivi. Sana tikisa manyonyo afu ana. Sisi tunapiga saluti tu. Unaona, afu tunamaliza, ndio sheria.
Wana Simba sasa hivi mnatamba na Moses Phiri.
Ndio. Sisi sio tunatamba. Yaani mimi nawapa pongezi sana wenye jicho la kusajili upande wa Simba. Yaani Simba wamesajili kwa kufuatana na mapungufu ya timu. Sisi hatujasajili ili tuuze jezi. Tumesajili timu mchezaji acheze, Simba ipate matokeo. Wenzetu wamesajili wachezaji wamecheza ligi ya Uingereza, wamekuja hapa hata goli moja hana. Wamekaa na mandevu tu hivi. Unaona? Lakini sio hatuko hivyo. Yaani sisi kila mchezaji alisajiliwa Simba ametupa matokeo. Na kama hela tulizowapa tayari wameshalipa. Tumeshaingia group nani stage ya makundi na wana perform vizuri. Ukimwangalia kama Chama. Yaani miguu yake kama ina ulimbo. Yeah, kama Mchina hivi afa anacheza uwanjani, Mchina mweusi. Yaani mwepesi miguu, yani kama ulimbo.
Yaani kuna vitu anawapeni sasa hivi hamkutarajia kama anavyo.
Ukimwangalia mtu kama Phiri, kama Moses Phiri. Phiri alipokuja Tanzania walimuona ni mchezaji wa chini sana. Umeelewa? Walimuona wa chini kwa sababu sio mtu wa media, sio mtu wa mambo mengi. Phiri akiingia uwanjani anafanya kazi, anatoka ametulia. Sasa wenzetu ligi ya Tanzania wanampenda mtu ambaye ana mbwembwe, ana media na nini, ndio maana wanafeli. Lakini Phiri ndo forward line mkubwa Tanzania, hakuna anayemfikia. Wanamuona Mayele ni mzuri kwa sababu anafunga na tikisa manyonyo au vipi, na wanampenda watu wengi, lakini Phiri ni top striker na tisha hii ligi ya Tanzania. Kwa sababu
Wanaambia kwamba kiatu chake, kwanza nipe sababu.
yes, sababu ya kwanza, kitu cha kwanza, Phiri anajua kulitawala dimba, anajua kutawala eneo lake, anajua kumiliki mpira, anatumia miguu yote. Afu Phiri anakufunga kwa kichwa, anakufunga kulia, anakufunga kushoto. Anajua kudrive na watu watano akawaingiza kwenye boxi. Yaani anacheza, yani yuko vizuri inavyotakiwa mchezaji anayecheza namba za mbele. Wewe angalia wachezaji wao. Unajua Yanga imefeli kwa ajili ya wachezaji wao wote wanaowategemea. Ukiangalia hapa goli la kuchomolewa hapa na Aliali, alizungukwa huyo Jobu, watu akaweka. Alafu ameenda Sudani yule yule na yule yule winga. Yaani Ibenge anatisha sana. Yaani yule winga yule na yule forward wa ile timu ni kama aliwatengeneza kwa ajili ya udhaifu wa Yanga. Walivyoenda Sudan tena, yule yule winga alienda kawamenya watu akagonga na miguu mizito, akapiga cross mtu akaweka, v cross akaweka. Na ndio iliyosababisha hata hapa. Kwa lazima wenzetu waangalie wana udhaifu gani. Mpira sio mdomo. Umeelewa? Wala sio matangazo. Mpira ni kujipanga, wachezaji bora na usajili bora. Umeelewa? Kambi bora, uongozi bora. Na wachezaji wanapata kitu chao wanachokitaka ili wakuonyeshe uwanjani wanapata nini. Sababu mpira ni kazi. Inatakiwa mchezaji yani ndani ya tarehe muhimu kisha ingiziwe lake. Kwa wanavyoingia uwanjani hana stress kwa nitapewa lini langu. Kwa hiyo akiingia uwanjani kuonyesha vitu vyake uwanjani tu basi. Yes.
Nini hutarajii kukiona katika mchezo huo?
Mimi sitarajii kufungwa na watu. Yaani sitarajii kufungwa na watu Jumapili. Yaani mimi naomba hata ulinzi kwenye serikali kama kuna uwezekano watu wa Simba walindwe wote, kwa sababu watu kiwafunga watatupiga mawe. Wana hasira mno sasa hivi.
Tena kuning'inia kama kawaida yako kwa Mkapa hapa.
Kama kawaida.
Eneo lako la kujidai.
Kaa juu kule, kaa nyani. Kama kawaida kimya.
Sawa, mimi nikushukuru sana bwana.
Asante sana dadangu.
Hauna lolote lingine?
Mimi nimemaliza. Nimefurahi sana sana.
Saidi, umefurahi eh?
Asante sana. Yes.
Sawa, ni Saidi Kutoka tawi la Mpira Pesa, shabiki lakini pia mwanachama wa Simba Sports Club. Umeweza kusikia hapo akiweza kuachia ama kutema maneno yake kuelekea Kariakoo Derby, Yanga dhidi ya Simba. Hakuna mwana Yanga ambaye utakutana naye atakwambia bwana Simba mimi atanifunga, na hakuna mwana Simba ambaye utakutana naye atakwambia Yanga atanifunga. Yote kwa yote ni mchezo wa ligi kuu ya NBC, watani wa jadi wanapokwenda kukutana katika dimba la Benjamin Mkapa Jumapili ya tarehe 23 mwezi huu wa 10 2022. Ni majira saa 11 za jioni. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera Asha Kabuga. Tumedhaminiwa na Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama. Fabulous Perfume, wauzaji wa manukato kwa ajili ya wanawake lakini pia wanaume, wanapatikana Sinza madukani. Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo, wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mtaa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL. Endelea kutufuatilia Mpenja TV kwenye mitandao yetu ya kijamii kote, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor number 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.